Kwa upande wa mashariki, kata ya Manzese inapakana na kata ya Tandale, Mugumbi na Makuruja. Na upande wa kusini kuna kata ya Mabibo, huku magharibi ikipakana na kata ya Ubungo. Manzese ilianzishwa kama makazi duni na ilikuwa na wakazi 90,000 mwaka 1975. Theluthi moja ya watu wazima wake walikuwa wakifanya kazi muda wote. Kufikia mwaka 1980 ilikuwa na miundombinu ya kimsingi kama vile barabara na vifaa vya usafi wa mazingira. Kwa mujibu wa sensa iliyofanyika mwaka wa 2012, kata hiyo ilikuwa na wakazi wapatao 70,507 waishio humo. Katika sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, wakazi walihesabiwa na kupata idadi ya watu 52,251. Shughuli kubwa zinazofanywa na watu wa Manzese ni biashara kama ilivyo Kariakoo, Buguruni na Tandika. Katika eneo la utawala, kata ya Manzese imegawanywa katika mitaa 10 ambayo ni mtaa wa Chakula Bora, Kilimani, Manzese Mferejini, Midizini, Mnazi Mmoja, Muungano, Manzese Mvuleni, Mwembeni, Tupendane na Uzuri. Kama ilivyo kwenye kila kata nchini, kata ya Manzese ina ofisi za serikali za mitaa kulingana na idadi ya watu wanaohudumiwa. Kata hiyo ina ofisi za utawala ambazo ni kituo cha polisi kata ya Manzese, ofisi ya serikali ya kata ya Manzese, mahakama ya kata ya Manzese na ofisi ya serikali ya kata. Katika mfumo wa serikali za mitaa Tanzania, kata ni kitengo kidogo cha kidemokrasia. Idadi kubwa ya watu kwenye kata ya Manzese ni kabila la Wazalamu, ambapo kwa miaka ya hivi karibuni ilibadilika baada ya muda na kuwa na mchanganyiko wa watu wa mataifa mbalimbali kadiri jiji linavyokuwa. Upande wa elimu, kata ya Manzese kuna taasisi mbili za elimu ambazo ni shule ya msingi na sekondari ya Manzese. Kwenye huduma ya afya, kata ya Manzese ina taasisi za afya ambazo ni kituo cha afya Manzese, kituo cha afya cha Malise, kituo cha afya cha Juu na kituo cha afya cha Mtakatifu Monika. Simulizi hii imeandaliwa na kusomwa kwako na Mohamed Sukuzi chini ya usimamizi wa Emiliana David.
Shukrani sana wenzetu kutoka Dar es Salaam kwa kutuandalia jicho la tatu. Shukrani sana Mohamed Sukuzi kutoka Dar es Salaam, ambako umetoka maeneo ya Ikulu umeelekea maeneo ya Manzese, lakini hilo ndio jicho la tatu na wenzetu wameona hiyo. Nitamani tuingie Manzese vichochoroni,
Sio barabarani.
Kule ndo kutamu zaidi kule.
Jicho la tatu nafikiri alikuwa anaonyesha namna gani harakati za ukuaji wa miji na mambo mengine kwenye biashara, huduma na vitu kama hivyo. Ningetamani tungeona kule ndani kukoje. Huko ndani tungeona, tusingezungumza tena harakati za miji. Nafikiri ni maana yake pia alikuwa nafikiri amelinda hiyo ile dhana ya hoja yake. Angeingia vichochoroni tungehama, tungezungumza ya vichochoroni. Inawezekana labda kaficha katumia namna gani ya kuweza kufikisha ujumbe upande mmoja, siku nyingine atatupeleka huko vichochoroni. Ya pale Tip Top Manzese kituoni ni maeneo ambayo maarufu na nafikiri ni maeneo ambayo ya harakati lakini pia alikuwa anaonesha kuna kitu kimoja alikuwa anaonesha, akasema mbona anafanya makusudi ofisi ya mwenyekiti wa mtaa,
Serikali za mitaa,
serikali sio
Kwa nini umesema anafanya makusudi?
Yaani vile zile bandika bandua zile bandika bandua zile. Lakini katika miji inakuwa.